Somo wakati wa kubariki matawi na maandamano ya kuja hapa, kwamba Kristo alijua kwamba mateso yake kwa njia ya msalaba yatafanyika katika mji wa Yerusalemu. Alijua wazi, lakini aliweka mkazo kwenda kule kule. Wako wengi waliomzuia, walimwambia usiende, wanafunzi wake, wafuasi wake, watu mbalimbali, lakini aliweka mkazo kwenda. Kwa hiyo leo tutatafakari zaidi juu ya hili jambo, msalaba, ambao kwa namna nyingine rahisi zaidi ya kuielewa ni mateso. Kwa nini mateso? Kwa nini mateso? Bila shaka mateso hayana maana yoyote katika historia nzima ya wanadamu kwa miaka yote, the known history of man? Maana hapo tunaanza kurudi nyuma kulingana na Darwin, Charles Darwin, na evolution of man, si ndio? Kulingana na science. Hii ni tofauti na imani bila shaka, kwamba miaka milioni kadhaa huko Olduvai Gorge iligundulika pale fuvu la kichwa kwamba ndio binadamu wa kwanza. Anyway, haijalishi. Lakini katika historia nzima ya uwepo wa mwanadamu katika maisha haya hapa duniani, swala la mateso ambalo kilele chake ni kifo halina majibu. Watu wanatafuta tafuta majibu ya hapa na pale, basi wanatafuta namna ya kuishi katika ulimwengu. Kwa hiyo dini mbalimbali, kwa sababu mateso yanatuletea hofu, ni kitisho. Na ile hofu, ili kujikinga na hiyo tishio la mateso na msalaba ambao unatupa hofu, tunatafuta kama kinga, shield. Na kinga ni nini? Dini. Kwamba yuko mtu fulani mkubwa amepewa majina mbalimbali mengi mazuri mazuri, mengine awe katikati hapo ili afilte, afanye kama filter ya hayo mateso, walau kuyapunguza, kwa sababu yapo tu, utake usitake, au makubwa au madogo. Lazima utasikia njaa, ni mateso. Utachoka, ni mateso. Utaumwa, ni mateso. Utajisikia vibaya, utakwazika, ni mateso, ni mahangaiko. Yana maana gani? Kwa hiyo swali muhimu sana. Mimi niliangalia Elon Musk. Elon Musk mnamjua, si ndio? Ni mwanasayansi maarufu, anamiliki SpaceX, tajiri mkubwa duniani hapa. Walimuuliza swali vile vile, Afu nzuri sana. Mtu kama huyu ambaye karibu amejipata, si ndio, katika dunia hii. Maana wewe unatafuta nini? Ninyi mnatafuta nini? Ukipata pesa matatizo yote yanaisha, si ndio? Matatizo, maana haya mateso ni kana kwamba mateso kwa sababu pesa hakuna, si ndio? Ukipata pesa hata Mungu sasa, filter ile ya Mungu nayo muhitaji, maana naye kwa sababu yuko wapi mpaka umuombe nini, anachelewa. Weka pesa, matatizo yote. Kwa hiyo swali hilo amemuuliza huyo Elon Musk ambaye amejipata kimsingi. Mimi nilipenda, sijapenda, nimependa nusu jibu lake. Kwa sababu jibu lake alivyoanza, ameanzia na swali lile la msingi la kila mmoja wetu. Anasema alipokuwa kijana alipata existential crisis. Existential crisis maana yake, mtafaruku wa uwepo wa kwa nini naishi, yani maisha na maana gani? Maisha na maana gani? Kwa hiyo amesoma soma hapa na pale vitabu, amesema akasoma vitabu vyote vya dini hivi, akaona havimconvince, havijampa jibu, kaweka kando. Akaanza kusoma falsafa mbalimbali. Kule Ujerumani kuna wanafalsafa maarufu sana. Ninyi mtakapoenda kusoma kwa ajili ya wito wa upadre, mtasoma falsafa, teolojia, mtasoma wanafalsafa wote. Wanafalsafa wengine za ajabu.
Akazisoma akaona nazo zinamchanganya changanya, maana zina misimamo mbalimbali, mara nyingine nasema Mungu hayupo, Mungu amekufa, lakini mchanganyiko. Na akasema hii mimi siamini. Basi yeye akapata kitabu kimoja kikamwambia kwamba fumbo la maisha lipo katika jibu lake ni fumbo la maisha katika uwepo wake, jibu lake ni ulimwengu katika upana wake. Sasa hapa tukizungumza physics, sitaki kufundisha physics hapa, lakini kulingana na Elon Musk alipoguswa na hilo swali anasema ni ulimwengu ni jibu, kwa sababu ulimwengu is an infinite. Kwa hiyo swali ndio gumu, lakini namna ambavyo unaweza kulitengeneza swali ili uweze kulielewa hilo jibu ni kuongeza upana wako wa fahamu. Kwa hiyo kuvuka mipaka ya ulimwengu, utoke ulimwenguni hapa twende huko, toke hapa duniani twende huko ulimwenguni sasa. Tukaone. Hiyo ndio kufungua ufahamu wetu ili kuelewa, ili tuweze kuishi maisha haya kwa upana. Ndio maana amewekeza kwenye makampuni ya kwenda huko kwenye mwezi, anaenda huko wapi, kwenda kuangalia ulimwengu ulivyo. Anyway, sio lengo, lakini lengo langu ni swali hili la msingi. Kwa nini haya mateso? Kwa hiyo natafuta basi Kristo. Sasa Kristo, tuachane na hao wengine wote, kwa sababu hizo nadharia zinaonyesha wazi kwamba zinashindwa mbele ya uhalisia huo wa maisha. Kama Zaburi ya 90 inavyosema, maisha yetu ni miaka 70. Ukiwa wenye afya, tukiwa wenye afya 80, lakini yote ni shida na tabu. Siku zapita mbio nasi twatoweka mara. This reality remains. Whether you are intelligent enough, you go into the I don't know where, you come back. Einstein anasema ukienda kwa speed of light 300,000 km per hour mpaka kwenye sayari kadhaa na ukarudi, unaweza kurudi in 5 minutes, in 5 years, ukawa as young as you are, na ukakuta wenzako wote washazeeka, because time is relative. Hata hivyo ukirudi utakuta mateso yale yale na ukomo ule ule na utakufa tu. So yana maana gani haya mateso? Kristo na anatoa jibu la haya maana mateso, kwa sababu hapo imejificha hekima ya Mungu. Ni hekima ya Mungu. Anasema kwa njia ya Nabii Isaya, mawazo yangu ni mbali sana na mawazo yenu, njia zangu ni tofauti na njia msalaba. Tumeimba katika njia ya msalaba. Salaba, msalaba uponya roho. Fumbo la msalaba limebeba siri yale swali la kina kabisa ambalo liko moyoni. Kwa hiyo sio mambo ya nje, sio mambo ya nje, sio mambo ya ufahamu tu, na moyoni. Na pale Mungu yupo. Katika somo la kwanza tulilosoma ni kutoka Nabii Isaya. Ule ni wimbo wa tatu wa mtumishi wa Yahweh naitwa. Kuna nyimbo nne za mtumishi wa Yahweh katika kitabu cha Nabii Isaya. Anasema, Bwana amenipa sikio la mwanafunzi nipate kusikia na kuelewa yaliyo mapenzi yake. Sikujificha uso wangu usitemewe mate, sikujificha. Nilikaza uso wangu kama gumegume kukabili mateso. Kristo mtumishi wa Yahweh anayafuata mateso, sio kama wengine wote mnaona niliotoa mifano ile ya dini. Hata dini inaweza kutumia kuweka kama filter, shield ya kujikinga na mateso ili usikabili swali hili, na ndivyo unavyopotoka. Kristo katika wimbo wa tatu wa mtumishi wa Yahweh. Bwana Mungu amenipa ulimi wa hao wafundishwao nipate kujua jinsi ya kumtegemeza kwa maneno yeye aliyechoka. Uniamsha asubuhi baada ya asubuhi, sikio langu lipate kusikia kama watu wafundishwao. Bwana amenizibua sikio langu, wala sikuwa mkaidi, wala sikurudi nyuma. Naliwatolea wapigao mgongo wangu na wang'oao ndevu mashavu yangu. Sikuficha uso wangu usipate fedhea, maana Bwana atanisaidia. Wewe ukitaka kufahamu ladha ya maisha haya, ingia katika unyenyekevu, ukubali watu watakapo kuongelea vibaya. This is the secret. This is the secret that I am very glad when I face it. Mimi nawaambia kwa sababu mimi mara nyingi katika maisha yangu yote nilipokuwa mahali mbalimbali nilikuwa mtu wa kusifiwa kwa sababu ya vitu bila shaka, au masomo darasani, au sijui michezo, unacheza mpira huku unaimba, unafanya nini, watu wote ni vitu vya kusifiwa, nasema ah, huyu. Lakini hawa watu hawajui historia yangu, mateso yangu. Wale wachache ambao walikuwa naonja udhaifu wangu na kuniambia ukweli, wale niliona kweli kwamba waligusa uhalisia wa maisha, kwa sababu ya mambo yote ya nje, sifa za nje hazishibishi roho, hazipumzishi roho. Wakati watu wanakuambia ukweli wako kwamba wewe you are like this, like this, like this, wanakusaidia kuingia kwenye unyenyekevu, kuembrace msalaba. Pale pale utakutana na Kristo ambaye atakusaidia katika unyenyekevu. Kitu gani kinakutesa ambacho unajitahidi ukifiche fiche kisionekane, ili kwamba sote tunapenda siha nzuri, si ndio? Unajitahidi ufaulu ili wakuzungumzie vizuri walimu, walezi, wazazi, wote wanafurahi, na kwamba wewe unapambana huko chini, ni mateso, na hautaki kukubali hali ile. Sisemi kwamba upuuzie mambo yote, no, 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 kwamba huo ni msalaba wako, pokea, unakunyenyekeza, unakusaidia kukutana na Mungu. Watakatifu kadhaa, mababa wa jangwani, anasema Mungu. Kwa hiyo Mungu jana nilifanya semina kwa shirika Mtakatifu Vincent ambao wanasaidia maskini, wahitaji. Kama Mtakatifu Vincent mwenyewe anasema, unataka kukutana na Mungu, nenda kakutane naye kwa walio dhaifu, wale ambao mtu amechoka, mtu wagonjwa, wale ambao there is no sign of life, of hope. Hapo ndipo Mungu yupo. Katika hukumu ya mwisho atasema, nalikuwa na njaa, nalikuwa kifungoni, nalikuwa hamkuja kunitazama, nalikuwa uchi, hamkunivika. Maana atasema, lini tulikuona ukiwa uchi, ukiwa kwenye, when you are miserable and we didn't come to help you. Kadiri msivyomtendea mmojawapo wa hao walio wadogo, hamkunitendea. Mungu anapatikana in the loneliness. Kwa hiyo Yesu Kristo katika somo la Wafilipi, tenzi ya kenosis, Kristo anashuka mwenyewe, japokuwa alikuwa Mungu. Anasema Yesu mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, hakuona kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kushikamana nacho, alijifanya hana utukufu, kenosis, akajinyenyekeza, akawa mtii mpaka mauti. Atusaidie sisi. Kwa hiyo narudia tena, msalaba ule tumeufunika pale. Fikiri juu ya msalaba wako. Msalaba ni nini? Yale ambayo wewe usingependa katika maisha yako yaonekane, kama nilivyosema, yale ambayo yanakuumiza, yale ambayo watu wakiona itakuwa sio sababu ya kukusifu, itakuwa sababu ya kukusaidia kukosoa, that you feel a kind of pain. Kwa mfano, historia yako labda, sijui wewe ni yatima, wewe ni sijui, na historia zenu mbalimbali hapa, baba amewaacha, mama hayupo, au hamna kipato sana, au sijui yoyote ambayo usingeipenda au usingependa ile. Kwa hiyo hata uizungumzie au utaki, hapo hapo kwenye kile ambacho usingependa kionekane wazi kinakuumiza, hiyo ni fursa ya wewe kuonja maana ya maisha, kama alivyosema Elon Musk, in this, the meaning of life and its fullness ipo hapo ambapo tunapakimbia na Kristo amepaingia ili atuonyeshe. Maana ni Mungu, utimilifu wa hayo yote ni Mungu, upendo. Hakuna mtu mwenye upendo mkuu namna hii wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake, kujitoa.
Kubali mateso. True love ni neno kwa ajili yetu leo, mwaka huu 2026, Dominika hii ya Matawi ikusaidie, itusaidie sisi sote hapa kwa neema ya Mungu, nguvu ya kukabili msalaba wetu, yale in our lowliness, yale ya udhaifu wetu. Mimi nisemaje kwa Kiswahili eh? Lugha rahisi, unyenyekevu. Tusaidie kuingia kwenye unyenyekevu eh? Wakati tunasoma mateso hapa, sehemu moja imenigusa sana pale. Wamesimama Wayahudi wanamwambia, kama wewe ni mfalme, ni Masia, shuka msalabani na sisi sote tutakuamini sasa kwamba wewe ni Masia. Na wale yule mwingine aliteswa pale, anamwambia kweli wewe ni Masia, shuka msalabani. Wote wanamwambia shuka msalabani tuone kama kweli. Kama wanavyosema ukipigana, wasichana wakipigana nasema kama wewe mwanamke kweli, au kama wewe mwanaume kweli nipige. Kwa hiyo uthibitishe nguvu zako, si ndio? Kama wewe ni kweli, kama wewe kweli unaweza, jaribu. So we are prompt always, we are prompt to prove our ability. Hapo tunafanya makosa makubwa, kwa sababu in reality you are not as strong as you think. You are not as strong as you think. Kwa hiyo mbele ya dhambi, mbele ya vishawishi, mbele ya sijui, huu ni ukweli mchungu sana kwa ajili yetu, lakini ni ngumu kukubali unyenyekevu. Kristo ametufungulia. Kristo ashuki msalabani, Kristo ashuki. Mimi niwatanie tu Watanie kidogo. Mimi napoendesha pikipiki yangu ile, pikipiki kubwa ile na uwezo mkubwa, yanakutana na bodaboda anataka kushindana na mimi. Anaenda yani mimi kujaribu kumfuata yule, yani is a joke, is a joke. Kwa hiyo mimi namwacha naenda tu nini, na mimi naenda nampita mbele ya nikiwa amesimama tu kama amesimama. Chita kushindana mbio na mbwa is a joke. Yani au nini? Ferrari kushindana mbio na Vanguard ya mapadha hapa, eh? Is a joke. Lakini unfortunately katika maisha yetu tunataka kuprove, unataka kujitutumua, naweza kujaribu, naweza kufanya. Ndio namna tunakimbia msalaba. We don't want to admit our weakness, our cross. Kristo ni kielelezo. Yeye ni Mungu. Ole Muumba mbingu na nchi, yupo chini, mzigo wa na mtu kiume zake It will be a joke for Christ, who is God, to fight with this guy anayempiga. Naelewa? Sijaribu kushindana. Sijaribu kushindana na uovu. Unasikia katika wimbo wa mtumishi wa Yahweh. Anaacha. Kwa hiyo Kristo anasema kupigia shavu la kushoto, geuza la kulia. You don't need to fight back. Kadiri unavyojaribu kuthibitisha nguvu zako, uwezo, ndivyo unavyochoka na kukwazika zaidi na kukata tamaa na kupoteza maana ya maisha, sababu unaenda mbali na fumbo ambapo Mungu yupo. Jaribu. Mimi naeleza mangamuzi yangu. Mimi naeleza mangamuzi yangu. Mimi mahali pote, nyakati zote, watu waliponiambia ukweli, waliponikosoa, Siku moja nilipokuwa kule Italia kwenye masomo, tulikuwa kwenye jumuiya fulani parokia, naandaa altare, tunaandaa altare pale. Sasa kwenye sehemu chapel ni ndogo, kwa hiyo ule mshumaa wa Pasaka, ilikuwa kipindi cha Pasaka. Baada ya Pasaka sasa kipindi kuelekea Pentecost, tunaadhimisha misa inaitwa Cinquantina. Sasa ule mshumaa mimi kwa busara zangu nikaona labda niuweke. Si niliweka wapi? Karibu na mimbari, si karibu na akaja mmoja pale. Akaniambia, mani vipi? Unawekaje hapo? Uone hapo ikae vizuri, weka hapo. Nikajisikia vibaya sana. Nikaona ameni disprove, yani ameni nikajisikia vibaya, nikaona yani kwa hiyo mimi nilijisikia vibaya sana kwa sababu mbele ya watu wote yani kwa hiyo nakumbuka matukio kama haya ambayo ni ya kunyenyekeza yanakusaidia kushuka. Wakati watu wote wanakusifu, unaimba vizuri, unafanya nini, you are the best, then you encounter your deepest hole there. Unakutana, unaweza kusema Mungu nisaidie. Uwezi wewe kusema Mungu nisaidie wakati unapambana wewe mwenyewe. Uwezi. Na mpaka unachoka. Basi wapendwa, leo katika Dominika hii ya matawi ya mateso ya Bwana, hilo swali la mateso, Kristo ni jibu anayeingia mwenyewe na utukufu. Pokeeni. Tuombe neema ya Mungu atusaidie tupokee. Kama wewe katika maisha yako mpaka leo, mpaka yote yale tunani kila siku tunasema ukuelewa, basi walau leo neno hili moja upate kwamba katika msalaba mateso Mungu yupo anakusubiri ili upumzike. Upumzike katika msalaba. Kuna mtunzi mmoja wa zamani zamani katika karne za kwanza aliimba utenzi juu ya msalaba, anasema msalaba mtukufu, msalaba mtukufu wa Bwana mfufuka, ni mti wa wokovu wangu, nao ninapendezwa, nao ninajilisha, shinani mwake ninakuwa, matawini mwake najinyosha. Yani ni mti ambapo anapumzika katika mashina yake, najinyosha, napumzika. Kristo anapumzika katika msalaba. Amejipata. Kristo amejipata katika msalaba. Wakati mwanzo anasita, niingie Bwana, hebu kiepushe kikombe. Alipoingia alipumzika. Ni fumbo, ni hekima ya Mungu. Muombe Mungu atusaidie kupokea msalaba yetu. Tumsifu Yesu Kristo.